Ambayo tunamtegemea atatuvusha katika janga hili ambalo tunazidi kunyanyaswa katika nchi yetu. Tunaishi kwenye nchi yetu kama wakimbizi, ambacho mimi nilitegemea kwamba mheshimiwa atafanya mkutano wake vizuri, tutamaliza vizuri, tutarudi nyumbani vizuri. Hatukuja kwamba tumeingia fujo, tumekuja kusikiliza sera. Lakini cha kushangaza, nimeshangaa tu vijana wa CCM walioundwa kwa ajili ya kuja sijui kuharibu mkutano wa Mheshimiwa Tundu Lissu, nimeshangaa wanaanza kurusha mawe. Mimi nikasema kwamba kwa sababu mimi sijaja kwenye vita, nikaamua kukimbilia kwenye gari ambayo ni ya mheshimiwa anaitwa Pendo Peneza, nikaingiamo nikatulia. Nimeshangaa napigwa tu mawe. Sasa nikajiuliza hiki ni nini kwenye nchi hii? Tunaishi kwenye nchi kama wakimbizi. Yaani kwa kitendo hiki kilichofanyika, kama nchi tunaenda huko tumechoka. Tumechoka. Hatuwezi kuwa. Mimi ni Msukuma, nimetoka Bariadi, ila maisha yangu naishi Katoro. Nashangaa kwa hali hii ambapo kura ya kwanza nilifanya kumchagua Mheshimiwa Magufuli kama kwamba Msukuma mwenzangu. Kumbe leo hii anakuja kunibadilikia. Kwa kitendo hichi mimi nimekiona sio cha haki katika nchi hii. Kama tunaishi kwenye nchi hii kama watumwa, haina haja ya kuendelea kuishi eti tukusema kwamba tunaomba amani. Ni bora tukafanya itakavyowezekana ili tuweze kuhakikisha, maana kama tunaishi maisha ya namna hii, hakuna haja ya kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Lengo langu sasa, na basi imetosha. Jina naitwa John Sai.